Shalom. Bwana Yesu asifiwe. I am PastorJac Elias. Leo nakukaribisha pia kwenye kipindi kingine ambacho tunakwenda kujifunza. And today I'm about to learn something ambacho inahusiana na disappointment, kusalitiwa, kuwa disappointed. Lakini leo nitagusia kati ya kiumbe kimoja ambacho natamani uelewe ya kwamba miongoni mwa viumbe ambavyo unapaswa kuelewa ya kwamba vinaweza vikakudisappoint kwenye kiwango ambacho mpaka wewe mwenyewe ukashangaa ni mwanadamu. Mwanadamu, rafiki yangu, ndiye kiumbe pekee ambaye anaweza akakudisappoint katika kiwango ambacho wewe mwenyewe ukashangaa. Nataka nikuoneshe kitabu ambacho liko jambo linanipa uthibitisho. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 unaweza ukaona story kwa ufupi namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, lakini alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akatenda mambo maovu, ikafikia hatua Mungu akajuta. Mungu akajuta kumuumba mwanadamu, akajuta ya kwamba ninajuta kwa nini nilimuumba mwanadamu. Tafsiri yake kujuta maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanadamu walimdisappoint Mungu kwenye kiwango ambacho akajuta kuwaweka duniani. Brother, kama ilifika hatua Mungu mwenyewe aliyemfanya mwanadamu kwa mikono yake, ilifika hatua akasalitiwa, akawa disappointed to the extent that akawa despise kumcreate mwanadamu, akaona ni moja ya kitu cha kipuzi ambacho aliwahi kukifanya. It's also simple for you, ni rahisi pia kwako. Mwanadamu akakutenda kiwango ambacho ukajuta kumwamini, ukasema kama ningejua nisingekupa moyo wangu, kama ningejua nisingekufanya kuwa mke wangu, kama ningejua nisingekufanya kuwa mtu wangu wa karibu. That is all about the thing that is very normal in our society. Wanadamu wanaweza kukusaliti, rafiki yangu. People may sometimes disappoint you in any extent, bila kujali undugu wako, bila kujali urafiki wako. Watu ambao wamesalitiwa na watu wa karibu waliowaamini wanafika leo wanajuta. Hata Mungu katika Mwanzo 6 alijuta akasema, moyo wangu unajuta kumuumba mwanadamu. Natamani uelewe hivi vitu kwamba disappointment by man is always there. Watu watakudisappoint in any extent. Anaweza akawa ni rafiki yako akakudisappoint, anaweza akawa ni mchumba akakudisappoint, anaweza akawa ni mfanyakazi mwenzako akakudisappoint, na anaweza akawa ni mtu ambaye haukuwahi kudhani kama angeweza kukutenda hivyo, lakini anakutenda. Inauma. That is all about reality. Mungu aliumia moyo, alijuta moyoni mwake. Ni Mungu huyu. Just imagine kama Mungu alitendwa na mwanadamu kiwango cha kuumia. What about you, my brother? What about you, my brother? That means it's very simple for you to be disappointed. Ni rahisi sana kwako kusalitiwa katika kiwango ambacho kinaweza kukuumiza moyo wako. That is all about the thing. Hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo natamani uelewe. Mungu mwenyewe alikuwa disappointed na mwanadamu, akasema moyo wangu unajuta, katika Mwanzo 6:5, moyo wangu unajuta kumfanya mwanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo wanadamu wako wanaweza wakakudisappoint kwenye kiwango ambacho we mwenyewe ukashangaa. Na ikitokea yakakupata haya, usiogope, jua kwamba hii ndiyo kawaida ya wanadamu. Usiogope, songa mbele, endelea kupiga hatua, siku moja utaelewa. Mungu akubariki sana. Have a good time.